Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana kukutana vizuri ambapo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na King Kiba. Alikiba bana ameamua kumjibu Zuchu kulingana na ile kauli yake ambayo Zuchu aliweza kutoa kwenye ilikuwa ni siku ya Simba Day baada ya Alikiba kuwa ameingia kifalme na akapiga bonge la show, lakini Zuchu akaja kusema kwamba sometime inabidi tujitahidi sana kuwa wabunifu kwa sababu tunapopata nafasi kama hizi za kuperform, kwa sababu ni sehemu pekee ambayo inakutanisha na mashabiki wengi, kwa hiyo inajitahidi basi uweze kuwa mbunifu. Watu wakasema kwamba wakatafasiri ni kama vile yani Zuchu anarusha kijembe kwenda kwa Alikiba kwamba show yake ilionekana labda ilikuwa haina ubunifu wowote, ilikuwa labda haijaamshaamsha, kwa sababu Zuchu yeye aliweza kuingia na kamba kipindi kile ambapo alipata nafasi kwenda kuperform, ilikuwa siku ya Simba Day. Ikaonekana labda Zuchu alikuwa ni mbunifu kuliko Alikiba jinsi ambavyo aliweza kuingia. Sasa Zuchu amekuja alizungumza yale na Alikiba alikuwa hajapata nafasi ya kufanywa interview au kuandika chochote kwenye page yake ya Instagram. Sasa siku ya jana Alikiba akawa amefanyiwa interview, akaulizwa kuhusiana na hicho kitu ambacho Zuchu alikizungumza kuhusiana na show yako ambayo aliifanya pale kwa Mkapa, kwamba show yako ilikuwa haina ubunifu, inabidi sometime tujitahidi kuwa wabunifu kwenye show tunapopata nafasi kama hizo, tujitahidi sana kuwekeza ubunifu mkubwa ili show yetu iweze kuwa nzuri na ya kupendwa zaidi. Sasa Alikiba ikabidi akasema kwamba kwa kifupi sana, Alikiba mara nyingi watu wanasema kwamba hata anavyojibu Alikiba ni kama vile mwamba fulani ambaye anajisikia, yani Alikiba hanaga mambo mengi kweli, yani anakujibu hana vitu vingi vya kuongeza, mara mimi hivi imeende karudi, hapana. Yani kama yupo hana muda ya kukujibu vibaya, hajibugu yani ovyo ovyo Alikiba. Alikiba hicho akisema kwamba sina cha kuongea juu ya Zuchu kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu sana. Yani siwezi kumwongelea Zuchu kwa chochote. Huenda yale pia ilikuwa ni mawazo yake, yeye alikuwa anafikiria, aliona kwamba kweli yeye labda aliua, lakini sina cha kuongea zaidi, sina cha kumkosoa Zuchu, ni mawazo yake. Yeye aliona hivyo, ache baki hivyo, maana ni mtu ambaye namheshimu sana. Kwa watu wengi walitegemea labda Alikiba ataanza kumpondea, lakini Alikiba ni mtu ambaye watu wanasema kwamba huwa yuko smart sana. Yaani kama mtu hana bifu naye, yani kama mtu anamuelewa kama huyu hapa hajawahi kunichukiza au alichokiandika labda alikuwa ni lengi mimi, basi Alikiba huwa anaga mambo mengi ya kwanza kusema kwamba huyu mwanamke ana akili, hajielewi, mara si nini, hapana. Yani Alikiba ni mtu ambaye anajibu tu simple, mtatamani kuuliza kingine tena labda afunguke mambo mazito, lakini Alikiba anakuwa ameishia hivyo. Yeye ameweza kujibu simple na kusema kwamba hayo ni mawazo yake Zuchu, namheshimu sana. Yeye mtazamo wake aliona vile, naishia hapo. Wasema kwamba hawa ndio wanaume waliotailiwa kwa panga, hawana maneno mengi kama ya kwenye kanga. Wasema to be gentleman jamani is not easy, maana kuna mwanaume na mtu mwenye jinsia ya kiume. King Kiba ni mwanaume, ameongea in short, halafu vitu vikaeleweka. Yani Alikiba anamuelewaga sana. Wasema safi sana wanaume wenye tunajielewa, ndo kama hao sasa. Yani unaongea tu jibu moja alafu unapita zako kushoto. Hamna haja tena kung'ania na kuanza kukosoa na kumtukana mara Zuchu mara ni nini. Huyu ndo mwanaume Alikiba sasa. Wasema haya, wewe Zuchu ulitaka ujibiwe, njoo uchukue jibu lako huku, sura pana kama mlango wa zambi. Wasema kwamba sipati picha, angekuwa ni Konde Boy hapo. Alafu mkono awe kashika sigara kubwa. Jamani, Zuchu angejuta, yani angechambwa mpaka angechanganyikiwa. Kwa hiyo lazima mjue kutofautisha wanaume, wanatakiwa wawe namna hii. Wasema Harmonize aje amuone mwanaume, mwanaume huwa haongei sana kama Alikiba. Alikiba mimi nimekubali sana, kaongea kifupi sana alafu kaeleweka. Wasema kwamba Zuchu mwenyewe amempita huyo King Kiba kuanzia numbers kwenye all platforms, kwa hiyo lazima amheshimu kupitwa na mtoto mdogo afu wa kike ambaye amekukuta kwenye mziki una miaka 13, upo kwenye game, lakini asiwe kasha kuzidi vitu vingi kweli kweli. Kwa hiyo lazima aweke respect kwa Zuchu kwa sababu kamemzidi vitu vingi sana. Wanasema kwamba King Kiba ana akili sana, anajielewa. Zuchu mwenyewe alitamani ajibiwe ili apate neko trend. King Kiba ni moja tu. Nimesikiliza hiyo interview nikakumbuka na ya Diamond, nikagundua Alikiba ndo mwenye chuki iliyomjaa. Wasema King Kiba mashallah, hii ndio maana halisi ya kuwa king. Wasema kwamba ukute Zuchu alikuwa na faili zito, Alikiba angejichanganya tu kuongea.
basi angekuja kulipuliwa. Mwanaume mwenyewe sasa ndo huyu sasa, ukisikia mwanaume ndo huyu anajibu simple and clear, alafu anaeleweka na pita zake kushoto. Wanasema kwamba ukisikiliza King Kiba basi ndio huyu, ni mwanaume haswa, hana maneno mengi wala apendi shari. Alikiba nampenda sana kwa kweli, anajielewa sana. Wasamwacheni tu, hana akili vizuri huyu. Hawa waandishi wa habari wa siku hizi ndio maswali gani hao jamani? Kwa hapa Kiba sina shaka naye kabisa, anaheshimu sana wanawake. Sijawahi kumuona akimwongelea mwanamke vibaya, awe hawala wake, awe mke wake au mtu yeyote, ila toe mwanamke. Hajawahi kumwongelea vibaya mwanamke. Mnashangaa majibu ya Kiba yalivyo ya kiume, ndio maana Alikiba havai shanga jamani. Sasa mwanaume anavaa shanga, mnataka asichambane na wanawake wenzie? Harmonize ndo tabia zake za kuchambana na wanawake. Diamond pia asingeweza kujibu hivyo vibaya. Wasema kwamba jamani hawa waandishi okay, wasema kwamba jamani Alikiba ni mtu ambaye yuko smart sana, anajibu vitu vinavyoeleweka, hajawahi kuwa wa ajabu ajabu. Nampenda sana mimi King Kiba, yaani ni mtu ambaye anajibu vitu vimenyoka. Ndio maana sipendi kazi hizi, maana media wasema kwamba hongera sana King Kiba kwa jibu zuri, ila angekuwa ndio Konde Boy anauliza swali kama hilo ingekuwa ni baraa. Safi sana mwanaume, lazima uwe simple tu, unajibu vitu vya kueleweka afu unaondoka zako. Hapo Zuchu atajidharau sana kwa kweli, atatamani kujibiwa, lakini ndo hivyo, mwanaume kashajibu, ameshamaliza. Yaani huyu mkaka ana busara sana, lakini wanamchukia tu watu, wanaanza kuongea mara Alikiba na roho mbaya, Alikiba si imeende karudi. Jamani Alikiba huyu nayemuelewa mimi ni mtu ambaye yuko poa sana. King Kiba, bonge la jibu zuri sana, yani umejibu simple and clear. Nadhani wameelewa, hata kama wana chuki na wewe watakuwa wamekuelewa tu. Hongera sana na kupenda kwa majibu yako yaliyonyoka namna hiyo. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Weka comment yako hapo chini, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baadaye tukiwa kengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umehakikisha kabisa kwa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa updates za kutosha zaidi ambazo sisi tunapita nazo wanafamilia wa Together Online. Ciao.